I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Naitwa Reverend John Gatata. Mungu akubariki unapojiunga nasi. Leo nakuletea ujumbe ambapo inasema hali uliyo nayo sasa sio mwisho wako. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mwaka uliopita ni mwaka ambao tuliuanza vizuri, lakini tu tukiendelea mwezi wa tatu habari ya COVID ikashuka katika taifa hili na ulimwengu mzima ukawa na mshtuko mkubwa. Ni kana kwamba kulikuja jambo ambalo lilikuwa limekuja kumaliza watu wote. Bwana asifiwe sana. Kuanzia hapo maisha yetu ikaanza kugeuka, kazi zikafungwa, wengine biashara zikarudi chini, tukaanza kuvaa barakoa, hauwezi jua mtu vizuri na hivyo na kadhalika. Watu wamepitia majaribu na watu wamepitia mambo mazito katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo nakuletea ujumbe ya kwamba ijapokuwa ungepitia mambo hayo, nataka ujue ya kwamba kuna tumaini katika jina la Yesu. Mwaka huu unaweza kuwa haujaanza vile ulitarajia, lakini bado ninakuletea habari ya tumaini ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo yake. Hii ni kusema ya kwamba bado kuna mambo mazuri tunatarajia katika maisha hii, katika mwaka huu, katika jina la Yesu. Maandiko inasema kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 from verse 46. Maandiko inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akaufuata njiani. Bwana asifiwe sana. Tunasoma juu ya mtu ambaye anaitwa Bartimayo. Maandiko inatueleza ya kwamba Yesu wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wafunzi na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Bwana asifiwe sana. Tunaongea juu ya mtu ambaye anaitwa Bartimayo. Maisha ya Bartimayo haikuwa maisha ambayo ungeipenda, haikuwa maisha ambayo kila mtu angefurahia. Maana kwanza jina lake lilikuwa lina maana ya mtu ambaye amenajisiwa. Ni jina ambalo lilipewa wale watu ambao walikuwa na ukoma.
Watu ambao hawakupendeka, watu ambao waliwekwa kando na nchi ya nje ya miji. Bwana asifiwe sana. So hiyo watu kila kitu waliguza lazima kingekuwa najisi. Na huyu mtu, hii jina yake ambaye ni Bartimayo, maana yake kwa kizungu ni unclean. Bwana asifiwe sana. Kuanzia jina peke yake na kuendelea, huyu mtu unaona maisha yake ilianza vibaya. Bwana asifiwe sana. Sio hiyo peke yake, maandiko inasema yule muombaji, pamoja na kuwa alikuwa na jina ambalo alikuwa tamu sana, pia alikuwa ni muombaji. Ni mtu ambaye alikuwa chini, alikuwa ni mtu hana, ilikuwa ni lazima ategemee wanadamu. Bwana asifiwe sana. Alafu kupiga msumari kichwa juu ya hiyo maneno, maandiko inasema na alikuwa ni kipofu. Sasa huyu mtu ana jina mbaya, huyu mtu ni muombaji, huyu mtu pia ni kipofu. Bwana asifiwe sana. Ni mtu alipitia mambo makubwa, mambo magumu. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba ijapokuwa haya yote alimpata, change was on the way. Kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa na mambo mazuri ambayo yalikuwa yanakuja kwake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nawe siku ya leo, haijalishi mwaka huu umepitia mambo aina gani, haijalishi umeanza namna gani, lakini ninakuletea habari njema ya kwamba change is on the way katika jina la Yesu. Maana Mungu hakukusudia uendelee kuwa hivyo. Maandiko inasema alipotoa wana wa Israeli, kuna mahali walifika wakakaa sana. Na Mungu akasema, ondokeni sasa mwende, maana mahali hapa mumekaa sana. Natangaza ya kwamba umekaa sana mahali hapo. It is your time again, uweze kutoka na kuvuka ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu alidharauliwa. Shida zetu zinaweza kuwa zimetusukuma mpaka tumefika mwisho, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Shida inaweza kuwa imekusukuma mpaka umefika mwisho, lakini hujakuwa kama Bartimayo. Bwana asifiwe sana. Praise God. So kuna mambo ambayo huyu mtu alifanya. Nataka hata na wewe siku ya leo uyafanye. Jambo la kwanza, usikaache opportunity ikupite. Bwana asifiwe sana. Usiache, na kuna nafasi Mungu analetaga, usiache zikaja zikakupita. Maana maandiko inatuambia kwamba aliposikia Yesu Mnazareti, alipotusikia huyu Yesu Mnazareti anapitia huko, maandiko inasema akaanza kupaza sauti yake. Huyu mtu alikuwa amesikia habari ya Yesu. Alikuwa amesikia vile aliponya mama ambaye alitokwa na damu miaka 12. Alisikia vile alifufua Lazaro. Alikuwa amesikia mambo makubwa ambayo huyu Yesu alifanya. Hata na wewe ninakuambia siku ya leo, kama vile alikuwa amefanya mambo nyakati zile, mpaka na leo hii angali anafanya. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inatuambia akaanza kupaza sauti. Hakuacha Yesu apite. Hata kabla Yesu hajafika mahali alikuwa, tayari alikuwa ameanza kupaza sauti. Bwana asifiwe sana. Haikujalisha kama alikuwa kipofu, haikujalisha alikuwa na jina mbaya, lakini alijua ako na sauti. Akaanza kumuita Bwana, akasema, Yesu Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Leo hii wapendwa, kuna mambo imetukalia tu kwa sababu tumekataa kuyaitia Yesu. Yesu ndiye ako na jibu ya kila shida ambayo tunapitia. Inawezekana tumejaribu kwa madaktari, tumejaribu kwa watu, lakini at the end of the day mwenye aliye na jibu ni Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Mungu. Yeye ndiye jibu ya hiyo jambo unapitia. Yeye ndiye jibu ya ndoa yako. Yeye ndiye jibu ya watoto yako. Yeye ndiye jibu ya biashara yako. Yesu mwana wa Daudi ndiye jibu ya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Bartimayo hakuacha hii nafasi mpite. Jambo la pili, usiache watu wakuzuie. Maana maandiko inasema alipoanza kupaza sauti, watu nao wakaanza kumwambia Bartimayo, nyamaza. Bartimayo nyamaza, nyamaza. Bartimayo nyamaza, hauoni mkubwa anapita. Bwana asifiwe sana. Naye Bartimayo hakusikia ya watu, aliendelea kupaza sauti, akasema, mseme mwishowe mtanyamaza, lakini lazima nilitie jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Bartimayo akaanza kulitia jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, watu ni wazuri, lakini watu hawa hawa wanaweza kuzuia muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi watu unataka kufanya kitu na mtu anajiuliza watu watasema nini. Unataka kufungua biashara, watu watasema nini? Unataka kufanya kitu, watu watasema nini? Bartimayo hakusikia sauti ya watu iliyowaambia wanyamaze. Na leo hii katika jina la Yesu, kila sauti ambayo inakuambia unyamaze, leo nainyamazisha katika jina la Yesu. Kila sauti potofu ambayo inajaribu kukuhangaisha, leo tunainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Wale wote walisema hautaendelea, leo hii tunatangaza utaendelea, washangae. Wale walisema hautafaulu, ya kwamba watoto wako hawatasoma wamalize, watoto wako watamaliza sekondari waende university mpaka wakuwe na kazi kubwa, watu washangae. Wale watu ambao wamekutakia mabaya, ambao walisema hautatoka kwa hiyo kanyumba ya nyasi, leo tunawaambia utaingia ya ghorofa wakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu kile wanajua mzuri sana ni kunena kinyume na maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wakiona leo ukifanikiwa wanasema ati umekuwa mwabudu shetani. Leo hii ukikuja na kagari tu hapa kama ile ya Samson, wanasema umekuwa wa Illuminati. Bwana asifiwe sana. Mali hii yote ni ya Mungu. Baba yetu ndio mwenye hii mali yote. Bwana asifiwe sana. Na akiamua kutupea, ninawaambiaga hata mimi nagojea ndege. Bwana asifiwe sana.
Ipae tu hapa, ni kiwanja nitatengeneza hapa juu. Bwana asifiwe sana. Wapende wasipende, kile Mungu amekusudia katika maisha yako lazima kitatimia. Bartimayo hakukubali sauti ya watu ya kumwambia nyamaza, akaendelea kupasha sauti mpaka Yesu akamsikia. Bwana asifiwe sana. Wacha nikutangazie mtu, wacha nitoe unabii leo kwa mtu ya kwamba Yesu anapitia hapa leo, na kuna kitu itafanya Yesu asimame kwa ajili yako katika jina la Yesu. Yesu alisimama kwa ajili ya Bartimayo, akawauliza, anasemaje? Bwana asifiwe sana. Mwambieni aje. Yesu anasema njoo. Bwana asifiwe sana. Yesu leo hii anasimama kwa mtu leo. Bwana asifiwe sana. Unajua anapitia hizi roho, anapitia, kuna mahali anasimama leo na anakuuliza, anaambia hii watu wenye walikuwa wanasema unyamaze, hawa ndio Yesu atatumia kuwaambia muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Hao ndio Yesu atatumia ili wajue Yesu ndiye jibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema akamwambia njoo. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza Yesu alisema mwachieni, akamwambia njoo Bartimayo, mwambie ache. Maandiko inatuambia hivi ya kwamba Bartimayo akatoa matambara aliyokuwa nayo akayatupa, akakimbia kwa Yesu. Kuna mambo fulani katika maisha yetu ambayo yanazuia sisi kufikia kwa Yesu. Ingawa Yesu ametuita, wapendwa, kuna mambo lazima utoe, utupe. Bwana asifiwe sana. Ukimbie kwa Yesu, kwa sababu hayo mambo yanatuzuia kukimbia kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, kuna mambo pia ya aibu ambayo tunaona haya kuyasema na kuyafanya, na yamekuwa ni kizuizi katika maisha yetu kwa sababu hatujaitoa na tuende kwa Yesu tukiwa weupe. Bwana asifiwe sana. Kuna tusiri tu, na hakuna mtu hana siri. Bwana asifiwe sana. Hala mimi niko nayo, hata wewe uko naye. Lakini kuna siri wapendwa, ambayo imekuzuia wewe na Yesu sio marafiki tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kutupa lile vazi ambayo alikuwa nayo chini ilimaanisha ya kwamba kila kitu ya aibu nimeachana nayo. Bwana asifiwe sana. Kama ni dhambi ya aibu nimeachana nayo. Kila mambo ambayo inanizuia kwa Mungu nimeachana nayo. Leo nakuzungumzia muujiza wako huko, lakini kuna mambo lazima leo hii uitoe kama Bartimayo. Bwana asifiwe sana. Akaitupa, akakimbia kwa Yesu. Sijui ni nini, lakini ilimaanisha ya kwamba anything ambayo inanihinda na maisha yangu kukutana na Yesu naitupa. Jambo la pili inamaanisha ya kwamba nimeacha maisha ya kale ya upofu. Ilikuwa ni njia ya imani Nimetoka kwa hii umaskini, nimetoka kwa hii upofu, nakimbilia kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Mambo nilikuwa nategemea, sasa nitamtegemea Yesu. Unajua hiyo nguo ambayo ndio alikuwa anatumia kukunja, alafu watu wanarusha pesa hapo. Bwana asifiwe sana. Hiyo nguo. Unajua town kuna hawa watu ambao wanaomba msaada, na wengine hata hawakuwagi vipofu, wanaharibia mpaka wenye ni vipofu wa kweli. Mtu kabisa ni mzima, anavaa goggles nyeusi, anakaa pale na kabakuli. Hii bakuli inakuwa tu na mashilingi. Ikirushwa pound unashindwa anajua aje anaitoa. Bwana asifiwe sana. Ikirushwa noti anaitoa. Anawacha tu mashilingi shilingi. Bwana asifiwe sana. Nasikia town wengine wanaletwa wanawekwa hapo and they are paid for that. Ole wao. Bartimayo akafika mahali pa kusema sitategemea watu tena. Bwana asifiwe sana. Tegemeo langu ni kwa Yesu, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tegemeo langu ni kwa Yesu, sitategemea watu tena. So yeye akaondoa, akalitupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Sijui siku ya leo ni mambo gani ambayo unahisi na unasikia Bwana anataka uachane naye upate muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Sijui ni mambo gani hayo ambayo pia ni ya aibu sana kwako kusema. Usiambie mtu, mwambie Yesu. Bwana asifiwe sana. Yeye anayejua yote, mwambie yeye, mulilie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, siri ni moja, ni kumfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu akamuuliza, unataka nini? Bartimayo akasema, nataka kuona. Bwana asifiwe sana. Alijua kwamba kuna kitu moja ya muhimu ambayo alihitaji zaidi ya yote, nayo ni kuona. Bwana asifiwe sana. Leo hii kuna watu katikati yetu, ijapokuwa tuko na macho sawa sawa, lakini macho yetu ya kiroho hayaoni tena. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ndani yetu ambao ni vipofu ya mambo ya kiroho. Tunahitaji pia kufunguliwa macho yetu ya ndani, tuanze kuona mambo ya kibingu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nifungue macho yangu ya kiroho. Macho hii ingine inaweza kuwa inaona, lakini macho ambayo yanaona destiny, macho ya kiroho yamewekwa giza. Leo ni siku yako ya kufunguliwa hiyo macho, kama Bartimayo alivyofunguliwa, na wewe pia leo upate kufunguliwa macho yako ya ndani, upate kuona destiny yako katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana, nifungue macho, mimi ni kipofu wa kiroho. Mambo ya kiroho yanafanyika, hatuna habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Vision, maandiko inasema ya kwamba bila maono watu wanaangamia. Mtu lazima uwe na maono ya mahali unaenda, ya kile unakusudia kufanya katika jina la Yesu. Wapendwa, leo ni siku yetu. Yesu anatembea. Yesu anatembea.
Usiache hii nafasi kupite katika jina la Yesu. Kama jinsi Bartimayo alivyopaza sauti na akamwita Yesu, na hata siku ya leo na wewe mwite Yesu. Ondoa mambo yote ambayo yanaweza kukuzuia kumuona Yesu, mambo ya aibu, mambo ambayo unategemea na hayapendezi Bwana, yaweke kando, ukimbilie kwa Yesu. Naye Yesu ni mwema, mwingi wa rehema, atakuponya, atakufungua macho yako na macho yako ya kindani katika jina la Yesu. Mtu ambaye alijulikana kwa sababu ya jinsi alivyokuwa, mtu ambaye aliitwa kipofu, mtu ambaye aliitwa mwombaji, hali hiyo haikuwa mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo na wewe, it doesn't matter what you've been through this year, even the start of last year na mwanzo wa hii mwaka, I want to tell you, hiyo sio mwisho wako. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako katika jina la Yesu. Na nataka kusema ya kwamba mwaka huu ni mwaka bora, mwaka wa mafanikio katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi leo wanasema hii ni siku yangu? Kama ilivyokuwa ya Bartimayo, leo hii ni siku yangu katika jina la Yesu. Inua hiyo mkono tu namna hiyo ninapokuombea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, angalia hiyo mikono. Ninaomba kama jinsi ulibadilisha maisha ya Bartimayo akaanza kuona, haijalishi wamepitia yapi, lakini Bwana, hii ni siku yao. Kama ulivyomkuta Bartimayo ukabadilisha maisha yake, pia na hawa unabadilisha maisha yao katika jina la Yesu. Kila sauti iliyonenwa kinyume na maisha yao leo Bwana tunainyamazisha na tunatangaza ukuu wako na kufanikiwa kwao katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Nataka kusema labda umesikia neno la Mungu siku ya leo, na labda umesikia ndani ya moyo wako, Bwana ni mimi. Labda hujamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo ungependa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Leo hii ninakupea nafasi popote ulipo kumpokea Yesu kwa maisha yako. Alijitoa yeye mwenyewe ili wewe uwe na uhai, usije ukapotea. Kama umeamini hivyo katika moyo wako, sema ombi hili nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimejua kweli Bwana, hakuna njia ingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa kwako Yesu. Nimekuja kwako Yesu, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninatubu dhambi zangu katika jina la Yesu. Na leo hii ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana. Yesu upate kuniokoa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and God bless you.